Mke wangu bwana, nimekuita hapa kushukuru kwamba mfungo wa Ramadhani tumefunga vizuri mpaka unakaribia kuisha. Nikaona sio mbaya nije kukupa shukrani zako
Asante sana mume wangu, nashukuru.
kwa sababu umenipikia futari vizuri. Eh bwana, umeninyenyekea kama mumeo mpaka pale nilipofika, lazima nikupe asante.
Sio kama wewe mume wangu. Ninachokufanyia chochote ni majukumu yangu. Kwa hamna cha ajabu hapo.
Sasa wewe unataka uvae nguo gani sikukuu hii?
Hilo mbona nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Unataka dela la Msomali 35,000. Limetoka toleo jipya unajua. Mazuri. Hey. Wewe acha tu.
Basi sawa, mimi kikubwa sina, najua mwenyewe unajua mume wako kama maisha yetu ya kawaida, nitakupa kidogo nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mke wangu, wewe usijali. Kwa uliponilea kule mpaka Ramadhani inaisha hii tumefunga salama. Kwa hiyo hapo kama utanunua kijola, utanunua nini?
Asante sana mume wangu, japokuwa haikizi mahitaji maana hapa bado sijasuka. Alafu huo Msomali wenyewe raia haitoshi.
Kusuka hapo nunua kijola cha 7,000. Nyingine kama saluni utaenda saluni ya kiume utanyoa nywele.
Nikanyoe.
Sasa mimi mke wangu sishakwambia hapo kwamba mimi nina kidogo, kikubwa sina. Wewe tena unataka mambo ya kusuka, basi wanawake mna mambo mengi.
Sasa atajulikana mwanaume nani mwanamke nani ndani kama wote tukinyoa.
Mimi sishakwambia kwamba mimi sina hela, kila sina nyingi ila ndogo ninayo. Wewe tena unataka kuniletea tena mambo mengine.
Asante. Nashukuru. Unajua wewe kanzu unazo nyingi ndani nzuri nzuri. Mimi hata sina.
Na utavaa moja kwangu. Marahaba.
Ah, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Baba za sikukuu.
Asante. Haya tena. Wewe usirudishe.
Wewe usichue bwana hiyo ya.
Mtoto anataka kunitafutia shida huyu.
Ndio sikukuu.
Haya tena.
Tawanunulia. Kwani ya shilingi ngapi wote hao kwa sikukuu kila mtu?
Au umekosa hao 40,000 40,000. Mitoto yenyewe ya kiume hiyo nguo zao bei kama nini? Afadhali huyu huku huyu.
Kuzaa sana bwana nayo shida. Ai.
Watoto kibao mpaka mtu roho inakukauka.
Sema baba unawanunulia watoto wako wa kike, sisi watununulie.
Hapo una mdomo wewe kama tutunge wewe.
Sio hivyo, wao wananunulia kila siku.
We mtoto kelele baba yako huyu. Ujeuri tu.
Au mama kisa umegawa hela.
Lakini mkacheze baadaye nani kila mtu nitamwita. Kachezeni.
Hao ndio hivyo anatuambia hivyo hivyo.
Wewe jeuri wewe. Wewe.
Yaani huyu kichwa chake huyu. Mtoto asikii huyu, sijui hata anapata wapi jeuri hii. Mjeuri huyu mwanao huyu. Shika mwanangu, shika mwanangu, chukua. Chukua.
Wewe na wewe nenda bwana kucheze mbele bwana.
Ah, kacheze, kacheze, nenda kacheze, usinisumbue.
Sasa vurugu hapo.
Muangalie. Sasa mume wangu tunaitakuwaje mambo yenyewe haya? Watoto wataenda kutusema kwa watu ujue. Onekana baba kamnunulia mama, sisi katuacha. Taonekana tunawanyanyasa.
Wewe niachie mie, litaisha, ishaisha hiyo. Nitajua nitaenda wapi, nitakopa wapi, atawatapata.
Watapata. Angalia usije ukapigwa virungu kabla ya sikukuu.
Watapata, mbona wanapenda kuniingilia kwenye mambo yangu? Endelea na shughuli zako huko.
Ngoja mimi nikae hela yangu. Wasipopata wanao wenyewe utajijua mwenyewe.